Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba watu 11 wamefariki na wengine 50 wamejeruhiwa katika ajali ya barabarani kwenye barabara ya Kirie kuelekea Saiakago, kaunti ya Embu. Ajali hiyo ilitokea baada ya basi lililokuwa na abiria 61 kuanguka ndani ya mto baada ya kubingiria lilipokuwa likiondolewa kwenye eneo lililokuwa na kilima. Inaripotiwa kwamba basi hilo lilipata hitilafu lilipokuwa limeegeshwa kwenye kilima hicho. Na kulingana na mratibu wa Mashariki Isaiah Nakoru, basi hilo la kampuni ya Ketno halikuwa na stakabadhi zinazofaa kuwepo barabarani wakati huo. Kwa sasa wakazi wanaitaka serikali kuweka reli za ulinzi karibu na daraja la Thura ili kuzuia visa kama hivyo.
Huyu mwenye basi na anajua basi yake haruhusi kutembea, anakubali hiyo basi ibebe watu. Yeye ni muuaji, yeye ni muuaji pamoja na driver. Kwa hivyo ni lazima washikwe, na nafikiri polisi wameanzisha, tumekubaliana pia na NTSA.
Ningetaka kuuliza national government tujengee daraja ambayo ni ya juu, kwa sababu hii kama ingekuwa daraja hasa ingekuwa na guardrails zile zingeweza kuzuilia hii matatu kuanguka chini.